Na jinsi umekwishaingia hapa, unataka kuwa maarufu.
Ndio.
Zingatia hii hapo nataka nikwambie. Sikiliza. Ne joue pas avec la monde spirituel. Ça, c'est la monde mystique que nous sommes en train de faire. C'est pas blague. Ne peut pas jouer avec la monde mystique. Sikiliza. Unajua huyo kuku ambaye unamshika, utaweza kutembelea nyota ya kuku?
Mimi nataka niwe maarufu yani.
Utaweza masharti ya kuku?
Ndio, mimi nataka niwe maarufu.
Sikia nikwambie kitu kimoja. Anyway, nataka kusema. Lakini fahamu ya kwamba nyota ya kuku ni kali zaidi hata kumwaga damu. Kila kitu kinawezekana.
Ndio.
Lakini huyu kuku ana nyota kali sana. Nataka kwenda na wewe porini na huyu kuku wako. Utakapofika porini, nitakupa nyota ya ule shetani ambaye alitumwa na Mungu mbinguni, anaitwa Malaika Hong Kong. Tazama sura yake. Unamuona? Watu wasione cheni na vani ya kawaida. Huyu ni malaika anaitwa Hong Kong, kwa jina lingine anaitwa Indu Sankara. Shuka hapa ni nyota kubwa. Nitakupa huyu malaika, mtakapofika nao msituni, nitamweka ndani ya mwili wako spiritual. Atakuongoza ndani ya msitu. Lakini utakapofika ndani ya msitu utakutana na vitu vingi sana. Ila usitishike wala kuogopa. Wako wengi watakuchomokea. Lakini kile ambacho Wokong atakwambia Indu Sankara katika moyo wako ndicho ukitekeleze. Umenifuata?
Mimi niko tayari hata sasa hivi.
Umenifuata? 45, 45, 45, 45, 45, Boulevard des Livres, Sipatan, Superton, Superton, dans la mort de ténèbres. Lakini usiogope wala usihangaike. Eneo hii ni eneo sahihi ambapo tunawafanya maskini kubaki kuwa maskini na matajiri kuwa matajiri mahali hapa. Na ndio maana nataka nikwambie usikuwe mwoga wala usitishike na jambo lolote utakaloliona katika eneo hii. Maana katika eneo hii tunasafisha nyota ya watu mbalimbali ambao wanataka kuwa maarufu duniani. Sikiliza nikwambie kitu kimoja. Mahali hapa tunafika, tunatoka kimeujiza. Wewe mwenyewe umestuka, umeanza kuogopa. Sitaki kuogopa. Hivi umenifuata? Basi shika kuku huyo mkononi. Enenda na jinsi moyo wako utakavyokuongoza. Usiangalie kushoto wala kuume, wala usitishike na jambo lolote. Fanya ile ambao moyo wako utakwambia. Parce que vous êtes déjà appris avec le Saint-Esprit, esprit diabolique, esprit qui ne confesse pas Dieu. Est-ce que tu m'écoutes, tu m'attendis? Nahitaji uondoke jinsi moyo wako utakavyotaka.
Umeongea mwanzo, kati mpaka mwisho. Nimekuelewa. Lakini sio kwa masuala ya pesa. Sasa hivi pesa sina ya kukupa wewe, sijui kufanyaje, sina.
Kwa nini hutaki kunielewa kile ninachokwambia? Au unataka kipaji changu kipotee na mimi unaona kila kitu ushaandaa?
Mchezo wa pesa siwezi. Siwezi. Sijui kama wewe kuweza, lakini mimi siwezi. Nikulipia ada chuo. Alafu bado eti na mambo mengine. Usichanganyie habari. Mimi natafutaje hiyo pesa?
Wasanii kibao mitaani, baadhi yao wengi maisha ya kawaida tofauti na wanachokicheza. Sikia nikwambie, hicho chuo chenyewe tu ni movie tosha. Sasa kama umeshindwa kucheza movie ya chuo huko, hii movie huo ulimwengu ambao unataka kujiingiza hautakaa uweze.
Kwa hiyo yaani unashindwa kunielewa kabisa yani.
Nimeshakuelewa ila sina na siongezi tena neno zaidi ya hili ninalomalizia. Kipaji bila elimu ni vitu viwili tofauti. Usinichoshe.
Najua kwamba ulikuwa unataka kwenda kazini, lakini kwamba sikupata muda kuongea na wewe, na hii leo ndo muda wangu mzuri wa kuambia vitu vya msingi. Najua kwamba umenilipia ada, umenifanyia mengi juu yangu, nashukuru kwa hilo, ila kuna kitu ambacho mimi nakipenda tofauti na shule. Kuna kitu ambacho mimi nakipenda sana kutoka moyoni, nakipenda ukweli kwamba blaza, mimi sipendi shule
Masikio yangu au unasemaje?
kweli, yani mimi sipendi shule. Kuna kitu ambacho mimi nakipenda tofauti na shule.
Unapenda nini?
Mimi kiukweli, yani kutoka moyoni kwamba blaza yangu mimi napenda sana sanaa, sababu nawaangalia wasanii wengi, naona mafanikio yao, kiukweli kwamba na mimi napenda sana sanaa, iko moyoni,
Ngoja. Unapenda nini?
napenda sanaa.
Yaani kunisimamisha kote nikajua unaongea masuala ya msingi, unaongea pumbavu tu. Hivi unakosa nini wewe?
Mimi sinaona mafanikio. Wewe angalia wasanii wakubwa hapa wanatoka Tanzania wanaenda huko nchi za nje kutangaza sanaa zetu. Kwa nini na mimi nisifanye hivyo mdogo wako? Wewe ni wewe kwamba na mimi nakuja kuwa star, unatembea na star, unauzia sura huu star, huu star mdogo wangu. Kwa nini usifanye hivyo blaza zangu?
Hivi wewe unajifikiria nini kwanza kuongea pumbavu huo? Yaani badala usome uwe na maisha yako mazuri, unazungumzia pumbavu, eh? Yaani kwa akili zako zilivyokuwa za pungufu unaniambia nataka niwe msanii. Hivi ni msanii gani unamwona na maisha mazuri hapa? Eh?
Mafanikio mwenyewe unayaona blaza. Wewe mara ngapi unaangalia kwenye TV hapo unaona wasanii wakubwa wanatoka hapa wanatangazwa, msanii huyu kafanya hichi, msanii huyu kafanya hichi. Kwa nini na mimi mdogo wako usimtolee basi hata hiyo hela basi ya ada, mimi nikafanyie sanaa?
Huoni aibu?
Wana magari yao mengi tu, wanataka
Chris, nakuonya mdogo wangu. Sipendi uharibikiwe. Sio, unaelewa? Wasanii wote unawaona ni wapumbavu tu, wanataka wamuhuni. Wote wahuni, hawana wanachokifanya, wajinga wakubwa.
Kuendesha magari. Kwa taarifa yako, msanii wote unamuona hapa, nguo anazovaa anazima, magari unaona wanazima, hata nyumba unazoziona wanazima. Afu unapata kwa msanii. Au unavuta bangi wewe? Una kigazi kipumbavu hivyo? Sitaki. Sipendi. Urudia ujinga kuna pumbavu kama huo. Tena kama umeshindwa kufanya kazi, umeshindwa kusoma hiyo ukawa na kazi nzuri, niambie nikutafuta chooni ukasukume maji kule mtaani. Sio kufanya, yaani bora uuze karanga mtaani kuliko kuwa msanii. Sitaki.
Karibu sana kwenye msitu wa nyota bwana. Karibu sana ili uweze kuwa na jina kubwa katika tasnia ya filamu na utakuwa na fedha nyingi sana.
Ni kweli, lakini sasa wewe umejuaje jina langu wewe?
Mimi ni ndugu yako nilifariki miaka 50 iliyopita, ndugu yako Katelelo, na niko hapa kwa ajili ya kukusaidia.
Ina maana kweli kabisa kabisa mimi utanisaidia, nitakuwa na jina kubwa, kwa sababu mimi nimehangaika sana yani kwenye makundi, filamu zangu kila nikishuti mimi nikipeleka sehemu zinakataliwa, yani mpaka unaona natoka huko nakuja hapa, yani nimehangaika kweli yani. Naomba unisaidie kama unaweza kunisaidia.
Najua, na ndio maana leo hii nimeona ndugu yangu nateseka sana, ikabidi nisimame hapa kukusaidia. Nimekuona ukihangaika katika msitu wa nyota, lakini kwa sababu umeniona mimi, mambo yako yataenda sawa. Lakini ili niweze kukusaidia, nipatie kuku ili niweze kunywa damu.
Kwa hiyo nikikupa huyu kuku, ina maana matatizo yangu yataisha, nitakuwa star, yani kila kitu kitaenda sawa.
Hata usiwe na shaka, mambo yako yote yatakuwa sawa. Utakuwa na jina kubwa katika tasnia ya filamu kimataifa na kimataifa. Utatajwa sana jina lako katika vyombo vya habari, utaandikwa sana na pia utapendwa sana na hao wanawake.
Lakini utakapofika ndani ya msitu utakutana na vitu vingi sana, ila usitishike wala kuogopa. Wako wengi watakuchomokea, lakini Kile ambacho Wokonke atakwambia Indu Sankara katika moyo wako ndicho kutekeleza. Umenifuata?
Hamna, wewe ni mwongo. Huyu kuku sio halali yako.
Shauri yako. Mimi sio mwongo, na umekataa maneno yangu, utapata maumivu sana huko mbeleni. Utatamani urudi, lakini utakuwa umechelewa.
Anko,
Elekeza.
mimi nimekuja ba. Sasa kama nimekuja, ile hela ambayo mlikaa kifamilia mkaiandaa ili niweze kwenda tena chuo. Chuo mimi nafikiri sitaweza kwenda. Ni mimi ninachotaka, nataka ile hela niweze kuandaa story, niandike script. Baada ya hapo niweze kuandaa filamu nipeleke sokoni. Unajua soko la siku hizi naweza nikauza hata filamu milioni 100 au 70. Kitu kikubwa ambacho kinaweza kubadilisha familia yetu. Alafu vile vile pia nitakuwa ni star. Familia yetu itakuwa na star mkubwa.
Huo ujinga dadangu hawezi kukubali. Tena huo ni ujinga. Na kweli kama tumekaa na dadangu, tumekuandalia pesa kwenda kusoma chuo, utakwenda kusoma chuo. Bora ile pesa tuzipeleke kwa watu wanaohitaji, watu wenye matatizo muhimu. Mfano kuna mfuko wa kusaidia albino, kuna mfuko wa watoto yatima, kuna mfuko wa watoto wanaozurura mitaani, kuna wanaoishi katika maisha magumu. Ni bora tufanye hivyo kuliko kupumbavu unaotaka kufanya wewe. Mimi siwezi kutoa hela yako au dada kutoa hela yake kwa sababu ujinga unatoka wewe. Sanaa gani sanaa nchi? Sanaa nchi imesema hii nchi na uhuni sio sanaa. Na kuthibitishia kila siku kwenye magazeti mjomba tunaona. Kila siku mnalipwa vibaya, mnalipwa vibaya. Yaani hapa viguvu vya ajabu ajabu wanawake, yaani ni tuseme takataka kichefuchefu.
Kwa hiyo mbona hutaki mimi star? Unaona inakuwaje kwa nini?
Filamu gani inauzwa shilingi milioni 100? Hivi unafikiri mimi kwa mjini sitembee tembee? Unaona mjinga kwa mapunguani.
Milioni 100, milioni 10.
Nani anakuambia hivyo? Hivi nyinyi hao tu wanaotengeneza filamu hao walikuwa wanapata milioni 100, vituko, jeuri, sijui nini wanafanya mitaani. Hivi milioni 100 singekuwa mnatema watu maji nyinyi? Mngekuwa mnamwagia watu maji machafu nyinyi? Hiyo milioni 5 tu 6 7 8 wanayopata basi wanafanya fujo kweli, wajua wao ndio wao. Wakisalimiwa haitikii, sio kwa kupiga simu hawapokei. Huo ni upumbavu, unakuwa suruali katikati ya makalio. Hapo kiguso unaweza kupigana. Maana yake nini? Ni uhuni tu, ni ujinga, ni ujinga, ujinga, ujinga. Mnakwenda mnaambia wasichana watu, wao nitakutoa matukio yake, watu mnawaharibu, hakuna cha kuwatoa wala. Na mimi nasema wasichana ni wajinga. Wao wanasema na kutoa fikia hata jina hana. Mimi ndio naona kutoa hata beki hapa sina. Sina haja kuweka mikanda yenu kibao kibao. Hapo mnaita wasichana kwa sababu kwa bongo. Superstar wako Marekani anafunga mtandao, anafanya shopping na familia yake. Haonekani superstar unakaa kidogo mlango wa choo mwenyewe. Choo cha ghorofa mwenyewe unakaa chini, eti wewe umejiita superstar. Kuna superstar? Superstar eti wewe superstar unakwenda kukodisha gari kwa bei mbaya. Unaishi nyumba kupanga kodi na kushinda superstar. Unakaa nyumba kidogo mlango wa choo mwenyewe. Superstar wewe? Hapana, mimi sitaki bwana. Tena mjumbe mimi siutaki kabisa. Nchi hii hakuna masuperstar, kuna upumbavu, ufuska, ujinga, uchawi, kila kitu. Kila siku ndio kwenye magazeti. Na wenye magazeti mimi nasema kabisa, wenye vyombo vya habari hawaogopi. Wanachokiandika ndio kile kile cha ukweli. Utakuta mtu anaandika huko mimi sijui nimeshatembea na wanaume 99 bado mmoja tumezania. Hivi ni sifa hiyo? Mwanamke kuwa na wanawake namna hiyo? Hiyo sio sifa.
Wewe ni mwanamke wa.
Kwa mimi napenda kuvaa nguo za ndani za rangi fulani. Hivi si kupumbavu ujinga kwa mfano. Bongo kuna makosa.
Ah, mambo ya magazeti.
Sio mambo ya magazeti, ni kweli tunafuata tunaona mitaani. Mimi nimeshawahi kuhudhuria msiba wa msanii fulani. Yaani vituko mnafanya pale kama hakuna msibani, mmekuja kujidai dai, kufanya hivi, kujiona ni wabana, ni wabana nini bana? Superstar nchini rais peke yake bana, ndio superstar. Sio nyinyi matakataka. Mtu alifanya mjanja si nini. Nimeona masuala ya ndio analinga. Ukienda kijijini kwa babake kavaa kaptura tatu toka baada ya kalio watu liko nje. Baadhi wasanii wa kike wengi sana wanatoa rushwa ngono kwa ashorani ili nani alikuwa vibaya eti kwa maana eti ndio analibusti jina lake. Huu ujinga usuko na usuko na. Sitaki kusikia kwa leo na naomba uondoke hapa, mimi sitaki kusikia kwa leo.
Nipatie hiyo ndege. Nipatie hiyo ndege.
Sasa mimi sikufahamu dada yangu, ningekupatia lakini sikufahamu.
Mimi ni malkia wa nyota. Nataka nikusaidie. Nipatie hiyo ndege. Hangaika sana.
Ni kweli dada yangu, mimi nimehangaika sana lakini sikufahamu. Ningekupatia tu lakini mimi sikufahamu. Haki ya Mungu kabisa dada yangu.
Mimi nina uwezo wa kukusaidia sababu umeshahangaika na nataka upendwe na wanawake. Bila kupendwa na wanawake movie zako haziwezi kuuzika. Kwa hiyo nataka nikusaidie. Nipatie hiyo ndege.
Mimi nikipendwa na wanawake tu, yani matatizo yatakuwa ndo yale yale tu ya kuendelea kuhangaika. Mimi nataka nipendwe na rika zote, watoto, vijana, wazee, yani kila rika, yani wote wanipende ili niweze kutambulika kimataifa. Lakini ukiniambia mimi nipendwe na wanawake tu, mimi nitaendelea kuhangaika, itakuwa hivi hivi tu.
Wanawake ndio wanaoangalia movie. Bila kupendwa na wanawake huwezi kuuza movie zako. Kwa hiyo nipatie ndege, nataka nikusaidie. Umehangaika sana. Tatizo lako ni mvuto, hauna nyota. Nataka nikupandishe nyota yako ili uweze kupendwa na wanawake wote, ili uweze kufanikiwa katika filamu zako.
Ni kweli lakini hapana. Huyu ndege sio halali yako kweli.
Karibu.
Asante sana ndani. Samahani dada, mimi mdogo wako nakuta. Mdogo mmoja kakonda konda kama mvuta bangi, mvuta bangi sio mvuta bangi. Nakuta.
Manake hayo maneno ya kuvuta bangi na uvutaji unga ndio yananivuruga.
Ah.
Na kama ni udogo mimi hapa mtaani kote wadogo zangu. Sasa sijui ulikuwa unamtaka mdogo wangu yupi. Na kama wa kwangu mimi humu ndani sikai na wavuta bangi.
Mimi sasa atakuwa nakaa huko ndani.
Unahisi lakini huna hakika. Nishakuelewa, haya sema shida yako.
Shida yangu mimi ni moja. Mdogo wako tabia yake sio nzuri. Tabia kule nyumbani kwangu kuchukuana na mdogo wangu kwenda kwenye vilinga vya bangi kuongopeana kwamba watashoot movie, watachangia movie, sio watakuwa wasanii. Mimi sitaki. Sana kujuza wewe atamfika. Kwa sababu wewe na wewe ni mmoja. Kasoro majina.
Sasa unavyoniambia mimi sio nakutana kwenye kilinge huko sio wapi. Kwani umeambiwa na jini msela mdogo wangu mpaka aende kwenye kilinge huko akavute mabangi? Mbona unaletea baba mageni umetumwa? Eh? Sasa sikia nikwambie. Kama umesema wao walikuwa kilingeni huko wanavuta mabangi, kama wana jini masela basi utakuwa na jini shoga. Umetoka huko umekuja kunichamba, si ndio? Maana ustaarabu adabu na umetoka huko ulikotoka. Mimi nimejua unamuona unakuja kuniambia maneno ya maana na hayo madevu nilivyokuona nikajua utakuwa mstaarabu muungwana, kumbe madevu ya bure. Ndio maana akanyimwa ng'ombe akapewa mbuzi. Maana yake nini?
Tena nikajibu. Kumbe wewe ndio chanzo cha matatizo yote. Mimi kuna mwanamke na busara sana. Unaongea ongea tu mambo kama cherehani ya Kichina. Unazungumza tu mabawaja.
Na mimi nilipokuja nilikuwa na ustaarabu kweli, kumbe kutula ng'ombe. Sasa ndio nakwambia bwana, usinipamie pamie. Mimi mchongoma bwana, kuupanda kushuka ndio ngoma huko bwana. Kama wewe usifanye usi kama uchoko kwenye lami. Haya, niambie una jingine.
Nakuonya wewe, utamuona mdogo wako. Sipendi na sitaki. Sipendi upumbavu kuja nyumbani kwangu kukurubuni mdogo wangu anataka kufanya movie. Sitaki na sipendi. Chonde chonde dada. Wewe mtu mzima. Kwa maneno yako na mazungumzo na wewe na mdogo wako katika familia yako. Mimi kinachonitia uchungu mimi pesa yangu. Natupa pesa mimi kumsomesha mtu dada. Afu na hii la mwisho, sitaki na sipendi. Onyo. Sitaki kurudia maneno yangu.
Mlango unaojia anafanya kutoka. Tena ushike tabia kwa nyumba hiyo ione paa. Maana naona nimekujamazia muda mwingi, nimekusikiliza kwa roho yako, hujulikani unaongea mbele, hujulikani nyuma, mradi unayavavanga mseto si mseto, pilau si pilau. Haya, nakatia kachumbari ukalie mbele huko. Haya bo, pafuku. Na urudi tena kutia mwili. Kwa hiyo kwa usa kidogo cha yombo.
Mzima wewe.
Mimi mzima.
Una kiti mama? Hivi mtu mwenye kiti mama kama wewe?
Sasa brother, Hebu niambie kitu cha point ambacho labda umenisimamishia. Maana unaanza kufoka sijui sababu nini.
Wewe ndio unampotosha mdogo wangu, si ndivyo? Wewe ndio unampotosha Christian, si ndivyo? Hivi nyie mnakukaa mnashauriana upumbavu pumbavu tu.
Kivipi labda?
Yaani wewe unakaa unashauriana upumbavu, unafanya sanaa. Sanaa unajua wewe? Ni sanaa gani unaifanya wewe?
Mimi nafanya sanaa maigizo.
Kwa sanaa ya maigizo ndio unafanya wewe. Ina faida gani katika maisha yako?
Sikiliza, mbona unaongea maneno mengi afu sielewi nini tatizo? Hebu niambie tatizo liko wapi hasa na kilichokusimamishia hapa niambie.
Sitaki umpotoshe mdogo wangu kwenye masuala ya kipumbavu. Sitaki mkae na Christian mnashauriana upumbavu. Sipendi. Mtakuumiza vibaya sana. Yaani hii ni onyo la mwisho. Usinichekee. Sicheki mimi. Sicheki. Nimejingia. Nakuuliza swali. Sogea hapa mpumbavu. Nimejingia.
Sasa
Nakwambia ule ukweli. Bwana mdogo, nitakuzingua vibaya, nitakuzingua sana.
sawa, sawa.
Na siku nyingine nikiendelea kusikia upumbavu mnaoufanya.
Na tena napenda sana moyo wako vizuri sana. Pole sana kwa safari msitu. Majukumu yote ambayo unapitia ndani ya msitu. Hongera sana. Nashukuru sana. Tia moyo wako juu ya nyota. Okay. Unajua watu wengi wanafika katika njia hii kwa ajili ya masharti na makafara mbalimbali, ndio inaisha watu. Tazama, mtu ametoka mbali lakini amefikia karibu, baadaye masharti. Basi nakushukuru sana kwa sababu unafikia hatua nzuri. Kaza. Naomba kwanza hicho. Tazama haya yaliyo. Haya ni mahindi. Na haya mahindi ndani huko kuna mahindi. Anyway, zingatia ambacho haya mahindi yatabaki hapa na huyo kuku atafungwa hapa nyumbani katika chumba cha ndani siku tatu, na huyo kuku mahindi yote atakayo, akikula mahindi 100 ataishi miaka 100 duniani, na katika miaka 100 utafunga sana, wewe utakuwa sana. Nakwambia hivi, akakula mahindi 50 utaishi maisha yako duniani miaka 50, unafurahikia nini dunia? Sasa basi, nataka nikuoneshe muujiza kidogo. Ule kuku uliyemwacha msituni, nataka kumtia ili hajafa mzima, kama hivi. Alienda kwenye dunia ya kiroho, wanampachika majini, amejaa. Sasa anataka kuja ili aingie kwenye chumba cha ndani ili atumie haya mahindi yako ili uovu wako. Siku tatu, siku ya nne, Kariakoo wamio kila kazi utaingiza sokoni itakuwa watu wanaifia. Unasikia? Hata kazi mbovu ya quality mbaya ambayo iliyoshutiwa na jini ya sita keno, basi fungua macho yako uone kitu ambacho.
Jibu tu kakangu hayupo, kakangu yupo ndani. So wewe uanze kubishana bishana, hiyo ndo salamu. Unataka salamu wamtaka, utamweza wapi? Matai yenyewe.
Wanawake wa siku hizi ndo mlivyo nyinyi. Umekuja ukashakujaza mimba, mnakuja kwa kesi za raia na
Kakako ana jeuri ya kunipa mimba mimi.
Nikupe mimba wewe nani?
Angekuwa na uwezo wa kunipa mimba mimi angenilipa pesa zangu.
Umezimu au majini au?
Ndio nakupa ujumbe.
Kuja
Kakako akija mwambie dada anataka pesa zake.
Mimi
sasa yule sababu si anapenda pesa za watu.
Hawezi akakaa. Unasemaje?
Kakako atakuja kufanya na utakuja kusikia.
Atakuja kufanya na wanaume wenzake kwa sababu yeye ana tamaa.
Nahisi na wewe mwenyewe ndio utakuwa namba moja na kufanya humu ndani. Maana yake kutwa nzima mnashinda ndani mnaambia nakupenda moja.
Subutu mie tena, ngoja kwanza, ngoja nikwambie mtoto. Shika adabu yako tena ukome.
Adabu yangu nishike na mkono au
Umeelewa?
Mpemba wewe achana naye.
Huyu mshenzi atakuja ataniambiaje mimi nafanya na kaka yake?
Wewe tuondoke tuuache.
sikiliza dadangu nikwambie, siku nyingine
Ujumbe ndio tunaokupa wewe, siku nyingine siku nyingine inahusu nini?
Au kisa upo kwenye nyumba yenu?
nisikilize nikwambie, siku nyingine.
Hiyo.
Sasa mdogo wangu, nimekuita hapa mimi nina shida. Nataka uniazime shilingi 500 niende kwa Misuni kule. Nilimpa script yangu aniandikie. Sasa hivi kamaliza kuniandikia. Kwa hiyo nisaidie hiyo hela niende.
Unajua brother, mimi nakushangaa sana. Wewe si unafanya sanaa wewe? Hivi hiyo sanaa yako hiyo unayofanya haikuletei faida? Maana kila siku mdogo wangu niazime 500, kila siku mdogo wangu niazime 500. Alafu sioni mabadiliko yako yoyote yale unayofanya. Hiyo sanaa yako upate hela. Yeah? Hiyo kazi unayoifanya kila siku kakaangu, kila siku nakwambia. Brother, hayo mambo unayofanya ukiona magumu, hayana faida, badilisha, fanya business nyingine, sio kila miaka unaendelea na shughuli yako hiyo ya sanaa ambayo haina faida. Na ukiangalia kwa umri wako unatakiwa uwe na nyumba yako kabisa, uwe na mke, umekaa na watoto. Lakini mwaka nenda mwaka rudi, mwaka nenda mwaka, unang'ang'ania hiyo hiyo sanaa yako unayoifanya ambayo haileti faida. Hivi ushakuona mwanamume anafanya kitu ana hasa kila siku ambacho hakina faida, bado anapata moyo wa kuendelea? Ukiona kitu hakina faida, achana nacho. Achana nacho kabisa.
Yaani umeongea ukweli ambao unauma mdogo wangu. Sanaa yani kama ni kilevi basi imepitiliza. Na maumivu ya sanaa ni makubwa sana, ndio maana ninashindwa kuacha. Kila nikijaribu hivi nashindwa, kila nikijaribu hivi nashindwa. Ila mimi mafanikio yangu sasa hivi nayaona hivi. Naona mafanikio yapo karibu, kwa sababu hakuna mtu ambaye kahangaika siku zote akakosa. Mafanikio makubwa hayaji hivi, lazima upambane. Hakuna shujaa ambaye anakuja kuwa shujaa, mfalme ambaye apambane, lazima upitie kwenye vita. Ndio maana unaona napambana, mafanikio yapo mdogo wangu. Mafanikio mimi nishaanza kuyaona hivi. Mwezi huu mmoja mimi nitabadilika sasa hivi. Unaiona hii nyumba hii? Hii nyumba nitaibadilisha. Hata wewe hivi vitisheti unavyovivaa hivi sasa hivi utabadilisha, utaanza kuvaa matisheti ya bei. Na hii sasa hivi unavaa makanda mbili haya. Mambo yote yatabadilika sasa hivi, mambo yatakuwa mazuri. Mwezi huu mmoja. Mimi nahangaika mdogo wangu, mimi napambana. Ipo siku mimi nitakuja kujulikana ulimwengu mzima na utanitambua mimi nani. Mimi nakwambia hivyo, haki ya Mungu kabisa. Kwani mimi nani mpaka nishindwe? Mungu hawezi kumnyima mtu ambaye anamuomba. Mungu mwenyewe anasema ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtapata. Mimi nahangaika ili nipate mdogo wangu. Na ninavyokuomba shilingi 500, sio mpaka uniseme hivyo.
Yaani kaka, maneno yako yamekuwa kama tamthilia. Yaani yamekuwa kama vitabu. Wanapita muula huu wanasoma wanafunzi, wanapita muula huu wanasoma wanafunzi. Si kila siku unazungumza mambo hayo. Nyumba nitaibadilisha, nitafanikiwa. Kila siku maneno hayo hayo. Kila siku tunayasikia, lakini mimi sioni faida unayoendelea. Kuna dada kaja hapa anaitwa nani? Sophie, sijui Sophie anakuja na mapolisi hapa. Amesema sio na mnadaiana nini wenyewe huko, sijui vitu gani mnadaiana. Anakuja hapa, haya kaka lakini yupo. Nikamwambia hayupo, sijui mnadaiana nini, kaja hapa. Na wameniambia baadaye watarudi.
Huyu msichana naye sio mvumilivu. Yaani sio mvumilivu kabisa, naye ana akili kama za kwako mdogo wangu. Unajua watu wanafikiria sanaa yani ni kitu simple simple tu, kitu rahisi rahisi tu. Mtu unalala leo unaamka unakuwa star. Lazima mtu upambane kama mimi ninavyopambana hivi. Hawa leo wanaonicheka mimi, wanaoniletea maskani mimi, hawa kuna siku mimi watakuja kunipigia magoti. Na ndio hao hao mtu kishatoka wanaanza kukusema eti oh, fulani analinga, fulani analinga, wakati wanatuletea maskani.
Karibu sana. Mwanaume wangu. Nakupenda sana Akim Igembe. Nashukuru sana. Nilitaka kutuma watu wakuchukue, lakini unazingatia pia na saa. Uwe bora sana. Unajua kuna watu wengi sana ambao wanataka kuwa maarufu duniani lakini wanashindwa, lakini wewe unaweza. Kuanza leo na kesho maisha yako yanabadilika.
Kweli
Hongera sana. Wengi sana waliingia katika njia hii ya kuku. Kuku wa kukula hata kitu kimoja, wakabaki maskini. Lakini wewe katika siku tatu hii kuku anakaa ndani ya chumba na yale mahindi, unabahatika sana.
Unabahatika sana. Kuku amekula lindi moja. Una bahati sana. Kuku amekula lindi moja katika masiku 3. Na hiyo lindi moja ambayo kuku anakula ni mwaka mmoja utakaoishi duniani ukivuma katika dunia hii utawala. Kampuni yako itakuwa kubwa sana. Utapata hela nyingi sana. Watu watakufa kwa kukuona. Utashangiliwa na milioni ya watu. Kampuni yako itakuwa ya kimataifa. Baada ya mwaka mmoja utafariki. Utaenda kutumikia zimuni. Pia watu wafaidike katika nyota yako. Zimuni wanakupenda sana. Nyota yako ni kali sana, inang'aa kimataifa. Sio nyota ya kimkoa. Ni nyota ya kimataifa. Na ndio maana utakapokufa wengi watatumikia ile nyota ulimwenguni kusaidia chama yetu iendelee kwenda mbele. Sawa.
Wewe, ni kama wewe ungelikuwa mimi leo. Mimi nimehangaika na sanaa yangu. Mimi nimechoma najua. Mvua mimi ilikuwa ikininyeshea miaka 10 nataabika. Leo hii niambie mimi naishi mwaka mmoja. Si mimi niendelea kuhangaika tu. Mwaka mmoja mimi utanisaidia nini?
Yaani umenishtusha sana katika moyo wangu. Kitu ambacho sikutarajia ndicho ambacho nakizungumza, upumbavu, upuuzi.
Iko wapi faida ambayo nimekuja kutafuta kwako hapa?
Mimi si mganga. Mimi si kuku ambaye alikula mayai. Kuku alijaa pepo ndio akakula mahindi yako. Akala hindi moja, sio mimi ambayo nilikula. Na mimi siwezi nikakaa chumbani nikakule mahindi. Na nyota yako inatamaniwa, zimuni wanakutaka. Duniani hapo utakuwa mtajiri. Miaka yote ingine tumikia zimuni, wewe utakuwa mtu mkubwa, watu watakusujudia. Inabidi utekeleze hayo mwanangu.
Mimi sijaweza bwana, usinipake mafuta kwa mgongo wa chupa. Mimi siwezi mwaka mmoja, hata kama ungelikuwa wewe, usingeishi mwaka mmoja. Usikuishi mwaka mmoja. Mwaka mmoja utanisaidia mimi nini mimi katika maisha yangu? Mimi mbona naona wasanii wenzangu huko nje wanaishi miaka kibao mpaka wanakufa. Leo mimi mwaka mmoja huo.
Hakimu, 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 hakimu. Regarde un peu, je vais t'expliquer quelque chose. Tu m'as dérangé dans mon cœur. Obomi motema na ngai. Donc naza bisika awa lisusu te. Tu umekwisha mkataba. Impact. Tu as déjà fait ça. Osali impact na diable. Oza mtu ya kozonga nsima te papa. Sio mimi niliyekula mahindi. Umefanya mkataba na hakuna namna ingine ya kufanya kitu kingine kipya isipokuwa kutekeleza yale ambayo yanafanyika hapa nyumbani. Umesikia? Umenipata vizuri?
Mimi siwezi kuishi mwaka mmoja kabisa. Mimi nimetabika na sanaa yangu miaka yote hiyo mimi natabika tena mimi niishi mwaka mmoja. Huu utajiri gani sasa? Nani atafaidi utajiri wangu mimi leo nikiishi mwaka mmoja? Mimi sina hata wazazi kusema kwamba mimi nikifa labda huu mwaka mmoja atakula mali zangu. Mimi na mdogo wangu tu mmoja ambaye mali. Sasa nani atakuwa mali zangu leo?
Okay. Sawa. Kama utakubali sawa. Lakini siwezi nikakwambia ingine ndio hiyo. Na hauwezi ukapingana na mimi wala kubishana na mimi. Moi je suis mort vivant qui est dans cette monde. Mimi ni mfu aliye hai. Mimi si binadamu. Sina cha kuongea tena. Inabidi utekeleze hayo yatumikie basi.